Hii sasa ni ishu ya pombe. Najua kwenye pombe kuna watu wengi sana ambao wanaitumia pombe yani kama ndio namna yao ya kupata usingizi, kwamba bana, watu wengi mimi nimeshawasikia kwamba mimi siwezi kulala bana mpaka ninywe pombe. Kwa hiyo anaamua kupiga pombe ili aweze kulala, lakini ndio analala na ukweli inaleta usingizi, lakini sio quality sleep. Yani sio quality sleep kwa sababu zifuatazo. Ikitokea pombe ikaisha, yani ikatokea hii pombe ikaisha usiku huu, yani kwamba kabla ya asubuhi, lazima uamke. Sijui kuna nini, lakini lazima uamke. Na pombe ukiwa umekunywa, lazima uamke usiku kwenda kupunguza maji, lazima uamke kwenda haja ndogo, lazima. Kwa hiyo utagundua kwamba haitibu tatizo, haitatui tatizo, isipokuwa inaongeza tatizo. Na hata wataalamu wa afya nimesoma kwamba katika researches kadhaa kwamba wameelezea kwamba yani mwisho wa siku wamekuja kupima watu ambao wanalala kwa kunywa pombe, yani anakunywa pombe ili alale, na hata kama akijizuia, yani akijilazimisha asiamke usiku kwamba akanywa pombe, lakini ndio hivyo hivyo kwamba mwisho wa siku apate ile quality sleep kama mtu mwingine ambao anaweza kujifunza kulala naturally. Kwa hiyo the best way, hata ukiona umepata matatizo labda ya mawazo na nini, msongo wa mawazo, kwenda kunywa pombe na kama kitu cha kukufanya ulale sio option nzuri, isipokuwa inaweza kukuvurugia tena utaratibu wako wa kawaida wa kulala, kwa sababu inaweza ikawa ikakuletea addiction ambayo ikakufanya sasa ukawa nawe unategemea pombe ili uweze kulala. Na hiyo ni sawa sawa na sababu ya kutumia dawa za usingizi. Vipo vidonge ambao unameza unalala vizuri, masaa mengi tu unalala. Lakini sasa wataalamu wa afya pia katika researches mbalimbali ambazo zimeshafanyika pia wanashauri kwamba usipende kuzitumia, yani usizitumie. Nafikiri kuna mazingira ambayo kwamba mteja, yani amini mgonjwa ambaye anakuwa ana tatizo fulani, labda inabidi labda alale ili aweze kupona na hawezi kulala, yuko disturbed mentally, huwa ndo wanawapa zile dawa ili waweze kulala kwa lazima, ili kwamba ni manufaa kwa wakilala, kwa sababu kulala kuna tibu mwili sawa sawa, kunaponesha mwili huu. Kwa hiyo labda kuna madawa anatumia, kwa hiyo yule mtu inabidi apewe. Lakini watu wengine kawaida tu mtu anakuta bwana mimi wiki nashinda kabisa kulala, ananunua zile dawa anakunywa. Yes, ukinywa utalala. Lakini wanasema ukizizoea, yani mwili wako ukizizoesha tu kidogo, kinachotokea ni kwamba utashindwa kuanza kulala kawaida. Utaanza kupata wakati mgumu sana siku usipozinywa zile dawa, unapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo inakuwa kama vile pombe, yani kuna kitu inabidi tena ufanye kile chako ili uweze kulala vizuri zaidi.